Rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta, mimi nilifanya kazi na yeye nikiwa waziri wa mashauri ya kigeni, yeye alikuwa waziri wa finance wa Mwai Kibaki. Mzee Moi alistaafu. Alipotoka, wale ambao wazee hapa mnaelewa, mlisikia Moi hata akiaddress nursery school. Moi alistaafu akaenda nyumbani, tulikuwa tunamuona kwa kanisa yake Jumapili peke yake. Aliwachana na siasa. Na hiyo ndiyo lazima rais mstaafu afanye.
Sisi tunataka tuambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe tulikupatia nafasi miaka 10 ukatuongoza kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa wacha William Ruto afanye ile kazi wewe ulishindwa. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya afya alishindwa, William Ruto ndo amefanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya mabarabara zote zilikwama, ndio William Ruto anafanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya uwanja zilimshinda, ndio William Ruto anafanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya affordable housing ilimshinda, ndio William Ruto ana sasa fanya hivi. Yeye tunamwambia yeye astaafu, awache William Ruto aongoze nchi hii. Wakati Moi alistaafu, Moi hakuongea maneno ya siasa mpaka kufa kwake.
Sifuna, Orengo na Osotsi wale ni wafanyikazi. Wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wa kuchunga ng'ombe mwisho wa mwezi, ndani ya hiyo mshahara kuna Sifuna, Osotsi na Orengo. Lakini ODM original, ODM ya baba, ODM ya maendeleo, ODM ya Busia ndio hii iko na kina Raphael Wanjala, ndio hii iko na Emmanuel Wangwe, ndio hii iko na Oparanya, ndio hii iko na hao viongozi wote wenu hapa Busia, ndio hii iko na gavana wetu Otuoma ako hapo ndani ya hiyo ODM. Si ODM naijua, ambaye kwa miaka mingi imekuwa ikisema Busia imewachwa nyuma, lakini imechukua wakati Rais William Ruto wameshikana na baba wakasema Kenya yote lazima iwe sawa. Mambo ya kupanga maendeleo kona moja ya Kenya na kona ingine inatizama peke yake, wakasema hiyo mpaka tuweke kwa historia.